Mwafrika wampenda ubishi, ndio maana nimeweka hii video ya fisi hapa wakimeet. Afrika wanapenda ubishi, tena Wakenya hapa walikuwa wanang'ang'ana na mimi, wananibishana na mimi, wanasema HAKUNA fisi kike wala dume, wote ni magayism na lesbi. Wakenya walikuwa wanasema hivyo, HAKUNA fisi dume wala HAKUNA fisi kike. Wakenya walikuwa wanasema hivyo, walisema hawa ni magayism, malesbian, wanapandana wenyewe kwa wenyewe. Nikamwambia kila kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba hapa duniani, kila kitu ambayo iko na hai, kuna mwanaume na kuna mwanamke, kila kitu ndio ili wazaane. Hawa wanapingana na mimi hakuna. Kama Mwenyezi Mungu ameumba miti, kuna miti kike, kuna miti dume. Example, paipai. Paipai kuna kike, kuna dume. Mwenyezi Mungu ameumba zote. Eh? Mwenyezi Mungu ameumba madudu. Hmm? Mwenyezi Mungu ameumba mandege. Ameumba wanyama. Ameumba binadamu. Mwanaume na mwanamke. Halafu watu bado nakuja kubishana pa. Fisi hakuna dume na hakuna kike. Wote ni wanapandana kwenyewe kwenyewe. Ndio hii sasa angalia. Mmoja anapandwa, mmoja ametulia. Kwa nini huyo anapanda akwe chini, huyo mwingine ampande? Haya, na huyo mwingine anampanda, ako na bolingo, anampanda hana bolingo. Si ndio hiyo bolingo hapo? Huoni hiyo bolingo? Eh? Huoni hiyo kitu refu hapo? So hiyo inamaanisha hiyo ni dume. Watu nabishana. Fisi hakuna dume, hakuna kike. Fisi yote ni same sex. Si ndio hiyo kitu? Wanasema fisi zote ni same sex agenda. Eh? Kike napanda kike, dume napanda dume. Ana hawana kitu yote wanapandana. Kwa nini hapa pandani? So Wakenya, wacheni kubishana vita haina msingi. Wacheni kuvutana viti ufala. Katikati kuku na mayai gani alitangulia? Unapata watu nabishana, unapata wanaume wanapiga story. Walibishana. HAKUNA fisi kike, HAKUNA fisi dume. Niliwaambia iko ndio.